Yesu asifiwe sana. So words have power. Na Biblia inasema ya kwamba but for man God created everything else, but for man he made him. Mwanadamu hakufanyika, aliumbwa, lakini vile vingine vyote vilifanyika. Wanyama, maji, jua, mwezi zilifanyika, lakini mwanadamu aliumbwa. The only thing that was made from what we see is man, but all the rest they were created from nothing, only the word of God. Mungu aliongea neno na ikawa, kuwe jua ikawa, kuwe mwezi ikawa, kuwe nyota ikawa, kuwe anga ikawa, kuwe nchi kavu ikawa. He created, sorry, everything through his word. But for the case of man, you and me, you were made from what we see. Everything else was made through the word, but the man was made from what we see. Mchanga. Akachukua mchanga akaumba mwanadamu. Why? Alisema kwamba let us make man in our own image, in our own likeness. Zile zingine zote, there is no likeness of God. There is no image of God inside of them. But for man, there is the image of God and there is the likeness of God. Why? Ili aweze kuvitawala zote. Ili mwanadamu awe more superior than everything else. Because nothing else has the image of God, has the likeness of God, apart from man. So that man may have power, dominion, and authority over everything else which is made. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu from the material thing na akaweka godliness inside of him, the image and the likeness, akaleta wanyama kwa mwanadamu, akamwambia now exercise the godliness which is inside of you by naming all the wild animals. Name them to exercise the godliness inside of man. Exercise. Na Biblia inasema nini? Whatever man named every animal, that is the name that remains up to date. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever name that man gave to any animal, any bird, that is the name that remains up to date. Mungu akasema kwamba it's okay. Kila ambacho umenena na umetajwa kwa maneno yako, that one remains. Hiyo inakwambia nini? Inside of you, you have power through the word that you speak. That is why it is very much important to be beware of every word that you speak. Be careful of whatever you speak. In fact, be careful of whatever you think. Kila ambacho unachowaza. Tulisoma nini? The strongholds ambazo mwanadamu ametumwa kuarrest, it is imagination and our thoughts. That is the strongholds ambazo tumeambiwa kwamba tuzikamate, tuziarrest, your imaginations and your thoughts. Bwana Yesu asifiwe sana. Because what you imagine, what you think, finally you speak it. What you think. Akaangalia twiga akaona iko na shingo mrefu, akaona hii sitaitwa ndovu, haitaitwa sungura, kwa sababu ako na shingo ndefu, wacha nimuite nini? Twiga. Tunaposikia the word twiga, kile ambacho kinakuja ndani yetu ni shingo mrefu. Nyama aliye na miguu minne, aliye na shingo mrefu. That is the power ambayo imewekwa ndani yako, that whatever you say, whatever you speak, it comes to pass. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa it is very much important kuangalia kile ambacho kinawekwa ndani yako, because it shall create faith, and whatever faith that you have, whatever word that you speak, it shall accompany the faith which is inside of you. Inside of you. Whatever you say has your faith. Kile ambacho unanena kiko na imani yako. Mganga anaponena, maneno anayonena iko na uganga. Mchungaji anaponena, mchungaji wa Mungu, maneno anayozungumza iko na uchungaji ndani, ndio inaponya watu.
Watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Beware of the word that you speak. Maneno iko na nguvu, maneno iko na mamlaka, na maneno inaweza badilisha hali ya maisha ambayo tuko nayo. So tulisema ya kwamba the faith that we have should be the faith of Jesus Christ. Acts of Apostles chapter 20, very brief. Acts of Apostles, Matendo ya Mitume chapter 20. Next week tutazungumzia juu ya now faith and works. Faith and works. Faith and works. Hawezi kosa kusikia hii. You cannot miss this. Faith and works. Biblia inasema nini? Him without faith, Hebrews 11:6. Without faith it is impossible to please God. Because him who comes to God must believe that he is there. Must believe he is there, that is faith. And that God himself is a rewarder of them that diligently seek him. Now, seeking God with diligence, that is now where works comes in. Yesu asifiwe sana. So salvation without works is dead. Faith without works is dead. Hiyo ni ya Sunday ijayo. Matendo ya Mitume 20. Naongea juu ya maneno ambayo unaosikia inaweza umba imani ndani yako. Na ukisikia maneno ambayo ni potofu, itaumba imani potofu ndani yako. Na imani potofu ikiumba ndani yako, hiyo imani itakuwa ni ya kuua, imani itakuwa ni ya kuharibu, imani itakuwa ni ya kutawanya. Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wake wa 21. Huyu ni Paulo anawaandikia wazee wa kanisa la Efeso, the elders of the church of Ephesians, where Timothy was a pastor. Biblia inasema hivi, Acts of Apostles chapter 20 and verses number 21. This is what the Bible says. Wacha nianze from verse number 20. And now, and how I kept back nothing that was profitable unto you. I did not keep back anything that was good to you, but I have showed you and have taught you publicly and from house to house. Anazungumzia wazee, anawaambia chochote ambacho nilichokuwa nacho. Na ni nini ambacho Paulo alikuwa nacho? The gospel of Jesus Christ, the word of God. So he taught the word of God, the gospel of Jesus Christ to the elders of the church of Ephesians. Verse number says 21. I testified both to the Jews and also to the Greek. I testified of repentance towards God. Repentance, change of your mind, that your mind may be directed to God. And I also taught you faith towards our Lord Jesus Christ. Faith. I taught you faith. So faith is taught. When we teach the word of God, we are teaching faith. When we speak the word of God, we are teaching faith to God's elect, to God's elect, to the saints of God. So whenever the word of God is taught to you, faith is created inside of you. Ndio Paulo anasema kwamba we taught you repentance towards God and we also taught you the faith of none other than Jesus Christ. Verse number 22. And now, behold, I go. This is Paul. He was about to go. He was about to depart from Ephesus. Nimekwambia kwamba an apostle is someone who is sent. He does not abide somewhere. He does not reside somewhere for long. An apostle is someone who goes from one church to another. The purpose of an apostle, anaenda mahali fulani, anafungua kanisa, anaweka misingi, anafundisha neno la Mungu, anahakikisha kwamba imani ambayo iko na hilo kanisa iko na ni ile imani ya Yesu Kristo. Na baada ya kufanya hivyo, anachagua wazee na viongozi na ana appoint the leader, the pastor. After appointing them, anaondoka anaenda zake. That is an apostle. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kwamba I testified both to the Jews and also to the Greeks. I testified about repentance towards God and the faith towards our Lord Jesus Christ. Verse number 22. And now behold, I go. But I am bound in my spirit. Roho yangu iko na huzuni. And I go to Jerusalem. And I don't know the things that shall befall me there in Jerusalem. But one thing, the Holy Spirit always witnessing to me That in every city, saying that bonds and afflictions abound. Kuna mahali naelekea. But none of these things move me. Neither do I count my life dear unto this myself, so that I might finish my course with joy and the ministry which I received of the Lord Jesus Christ to testify. Huduma ambayo Paulo alikuwa nao ni huduma gani? To testify the gospel of the grace of God. The gospel, the good news about Christ Jesus, especially what he has done. That is the gospel. And now, behold, I know that you all amongst whom I have gone preaching the kingdom of God shall see my face no more. 26. Therefore, I take you and I record this day that I am pure from your blood of all men. For I have not shunned to declare unto you all the counsel of God. The counsel of God is the word of God. The full counsel of God. It is the word of God. 28. Take heed to yourself. This is a very key verse. Take heed therefore to yourself and to all the flock over which the Holy Spirit has made you an overseer, to feed the church of God, which he has purchased with his own blood. For I know, angalia hii verse number 29, I know this, that after my departure shall grievous wolves, mbwa mwitu wakali, shall enter amongst you, and they shall spare not the flock. Also of your own self, miongoni mwenu pia anasema ya kwamba also of your own self shall men rise, speaking perverse things, perverse, Hymenaeus and Philetus. They shall speak perverse things, mambo ambayo haina msimamo, maneno ambayo haina Yesu ndani yake. Watainuka watakaozungumza maneno ambayo haina imani ya Kristo Yesu, so that they may draw away disciples after them. Every word which is spoken to you, it shall affect your faith. Anawaambia kwamba ninajua mimi nimewahubiria neno la Mungu, nimeshuhudia habari ya Yesu Kristo na ninaenda zangu, lakini najua nitakapoenenda, mbwa mwitu, manabii wa uongo watakuja, na nia yao ni gani? Na pia miongoni mwenu manabii wa uongo watainuka, nia yao ni gani? Ili waweze kuwatoa kwa imani ya Yesu Kristo mwelekeo wao, that you become followers of men and not followers of Christ. Followers of men, they believe in men, not in Christ. They follow men, not Christ. They follow their words, words of men, not the word of Jesus Christ. The true faith, we follow Jesus. We become slaves of Jesus. We follow the word of Jesus Christ. And therefore, the faith of Jesus Christ is created inside of us. Don't follow words of men and words of people. They shall bring about destruction over your life. Itaharibu tu maisha yako. Usifuate maneno ya watu ambao haina msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maandiko yanasema kwamba mahali pengine Paulo alienda akahubiri injili ya Yesu Kristo ni Berea. And the Bereans were very keen. Walisikiliza all what Paul taught. And when they went home, they took the word of God and they searched diligently to see if what Paul has preached is in the word of God. That is why it is advisable for you to read the word of God. Soma neno la Mungu katikati ya wiki. Acha kusoma neno la Mungu Sunday peke yake. Na mnapotoka hapa Sunday, mahali unaweka Biblia mpaka Sunday ijayo ndio utachukua. Soma neno la Mungu daily. It shall create faith in you. The days that you are living are very evil days. Evil is done. Uovu unafanyika kama kukula chakula. And people don't mind. People don't mind. The youth, they don't mind. They do wicked things. What shall save us from this perilous and dangerous generation? The word of God. The word of faith.
The word of Jesus Christ. Soma neno la Mungu. Ambia mwenzako, soma neno la Mungu. Soma leo, soma kesho, soma kesho kutwa. Vile ambavyo unavyokula chakula daily, hivyo hivyo this word of God is food. Akasema ya kwamba I have food already, sihitaji unipatie chakula. Wanafunzi wakashindwa, huyu anasema ako na chakula, ametoa wapi? Ama huyu mama wanaongea na yeye ndiye amewapea chakula. Akamwambia kwamba the word of God is bread indeed. Soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili usije ukapotoshwa, maana manabii wa uongo wamejaa all over. They are there, they are seeking and they are looking to divert you from the true faith, the faith of Jesus Christ, the faith of God's elect, the faith of the saints of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wickedness is everywhere to draw you from the faith of Christ so that you may follow the wickedness. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na imani ya Yesu Kristo. Yesu atusaidie tuwe na imani yake, tusije tukafundisha mafundisho ikatupotosha, ikatutoa katika imani iliyo halali, imani iliyo ya Kristo Yesu. Maana Wakristo wengi wameinuka. We have Christ who have risen and they are calling themselves Christ. They are calling themselves names of God. Na wanasema kwamba mimi ni Mungu, especially from this side. Wanasema kwamba mimi ni Mungu and they call themselves God, na wanakuja wanaabudiwa, wanasujudiwa, wanafanyiwa kila kitu. They are called, but beware, they don't go far. Vile Biblia inasema, they really don't go far. Huwa hawaendi mbali, they don't go far. Wanafanya tu ule upotofu, udanganyifu for a time and a season, alafu Mungu anawafunua. And finally, uovu huu ambao unaofanywa na kina Fileto, their destiny and their final destination huwa ni kifo, na huwa wanakufa kifo cha aibu. Bwana Yesu asifiwe. What does it mean? The preacher of wickedness, mhubiri wa udanganyifu na uongo, kama anakufa kifo cha aibu, na je, wale wanafunzi wake watamfuata tu hivyo hivyo? Praise the Lord. Maana kila mhubiri ako na wanafunzi wake wanakufa kifo cha aibu. Look at them everywhere. Tunawaona kwa mitandao wanafanya vitu, wanafanya mambo, finally they just go. Kuna mwingine alikuwa Sete Cabanas, akatudanganya live life, akadanganya watu even in the public, akaleta miujiza ya udanganyifu na uongo. Finally what happened? He was exposed. And after being exposed, akakutulia kidogo, akaendelea na ule uovu wake. Finally alikufa bure bure tu, bure tu, premature. Bwana Yesu asifiwe. The word of God is life. When you embrace the word of God, it shall give you life. It can heal you, it can deliver you, it can set you free from every afflictions and every lies of the devil. Embrace yourself with the word of God. Kaa na neno la Mungu, soma neno la Mungu, tembea na neno la Mungu. Itakuponya, itakuokoa, itakuokolea mahali neno la Mungu, kwa sababu uovu uko kila mahali. Praise the name of the Lord. Tusimame kwa miguu yetu, tutafika hapo kwa sababu ya muda. Tusimame tu kwa miguu yetu asubuhi ya leo. Usipotoshwe. Let nothing draw you away from the faith of Jesus Christ. Let nothing draw you away. Let nothing draw you away from the faith of Jesus. Funga macho yako, nyosha mikono yako. Just make a commitment to God kwamba Mungu, siku ya leo I just want to follow your faith. I just want to have your faith, to embrace your faith, to have the faith of Jesus Christ, The faith of God's elect, the faith of the saints, the faith that comes through the gospel of Jesus Christ, the good news about Jesus Christ, and especially what Christ has done for human being. That is the faith that I need this morning katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tu Bwana nisaidie, wacha hiyo imani ikaumbike ndani yangu, nikatembee katika hiyo imani. Kama kuna mambo ambayo imekuwa ikikupotosha, ikikutoa from the faith of Jesus, itangazie siku ya leo kwamba I shall not follow you. Sitafuata sauti zenu, sitafuata maneno yenu, nitafuata neno la Mungu, neno lililo na uhai, neno ambalo linaweza kuniponya, neno ambalo linaweza kunikomboa katika jina la Yesu Kristo. Nitafuata neno la Mungu. The word of God is life. The word of God has power. When we read the word of God, it has power. It creates power inside of us. It creates inside of us katika jina la Yesu Kristo. The word of God is able to heal you every kind of sickness and every kind of disease in the name of Jesus. Hata na magonjwa mengine, it is just a word that was spoken against you and you were there. You got that disease. You got that the word got inside of you and you suffered a particular sickness and disease because a word was spoken to you. Leo katika jina la Yesu, let your word, O God Almighty, heal your people, set your people free, deliver your people, because you have known the truth that there is a faith of Jesus Christ which we are going to embrace today. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tutakamata imani, imani ya Yesu Kristo. Tutatembea katika imani, imani ya Yesu Kristo. Hatutapotoshwa, hatutaondoshwa pale katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akuwezeshe, mwambie Mungu akuwezeshe, akusaidie. Toa imani kwa vitu ambavyo vimeumbwa, toa imani kwa maneno ya watu ambao ni ya udanganyifu, toa imani kwa maneno ya manabii wa uongo katika jina la Yesu Kristo. Believe in Jesus, Jesus Christ only, katika jina la Yesu. Father, we thank you. Father, we praise your name. Father, we lift your name on high. We glorify your name. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya leo tumeomba na tumeamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ningependa niombe na wao. Kama ndani yako unahisi ya kwamba kuna imani ambayo sio imani ya Kristo, ningependa niombe na wewe. Uwe na imani ya Yesu Kristo. Unahisi ndani yako ya kwamba ndani yako kuna imani ambayo sio imani ya Yesu Kristo, ni imani ya watu, ni imani ya injili nyingine isipokuwa injili ya Yesu Kristo. Ningependa niombe na wewe, sababu hiyo imani haitakuzalia mambo mazuri. Hebu tufunge macho yetu. Ndani yako unasema kwamba niko na imani ambayo sio ya Yesu, maana mambo ambayo ninayoamini ni kinyume na neno la Mungu, na ungependa Mungu akukomboe na hiyo imani potofu. Mahali ambapo uko, nyosha mkono wako juu, nitaomba na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nitaomba na wewe katika hiyo hali yako, na Mungu atakuponya, na Mungu atakukomboa, na Mungu atakuweka huru. Pamoja na hiyo, uko pale unasema ya kwamba kuna mambo ambayo inanikabili katika maisha yangu, mambo ya hatari, na ninahisi kabisa katika ulimwengu wa rohoni kuna uovu na kuna ubaya ambao umepangwa ndani yangu. Wakati ambapo tuko na imani ya Yesu Kristo, hiyo imani inazuilia hiyo mishale yote ya muovu. Kwa hiyo uko pale unasema kwamba ndani yangu nahisi vita, ndani yangu nahisi napitia mambo magumu na mambo mazito, na ningependa Mungu anipiganie na anishindanie. Mahali ambapo upo, nyosha mkono, nitaomba na wewe katika jina la Yesu. Tazama watu wako Bwana, wengine wanapitia vita ambazo hawajui zinatokana na nini, lakini naweka mikononi mwako wewe mwenye uweza na mwenye nguvu zote. Umesema kwamba imani ya Yesu Kristo inazima mishale yote ambayo inawaka moto ya yule mwovu shetani.
I pray today in the name of Jesus Christ ya kwamba ndani yao kutaumbika imani, kwa sababu wamesikia neno lako, wamesikia neno la Injili. Ninaomba ndani yao imani ikaumbike, imani itakaowafungua, itakaowakomboa na kila mishale yote ya yule mwovu ibilisi shetani. Ninakushukuru kwa kweli, Mungu mwema, nawe ni Mungu mwaminifu na unakomboa watu wako kulingana na mapenzi na makusudi yako. Waliotangaziwa uovu, waliotangaziwa mabaya, waliotangaziwa maradhi, waliotangaziwa kifo, waliotangaziwa kufilisika, leo kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza wataishi, ninatangaza wapone, ninatangaza wafunguliwe, ninatangaza wawekwe huru. Walionenewa magonjwa, ninatangaza uponyaji. Walionenewa kufilisika, ninatangaza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Walionenewa mauti, ninawatangazia uhai wa Yesu, uhai wa Yesu na uzima wa Yesu ukae ndani yao. Kuna wengine wametangaziwa kufilisika katika mambo ya rohoni, kupatwa na uzembe na uvivu. Siku ya leo nawatangazia wapate nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Na kuna wengine ambao hako miongoni mwetu walizungumziwa maneno ya uovu na maneno ya upotovu na ikamaliza imani ya Yesu Kristo iliyokuwa ndani yao. Mahali ambapo wapo, ninaomba imani mpya ikaumbike ndani yao kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Waliopotoshwa wakavunjika moyo, wakakata tamaa, wakaachilia imani hii, imani ambayo ni ya Yesu. Remember them wherever they are in the mighty name of the Lord. Remember them and set them free from every lies of the enemy in the name of Jesus. Walio wagonjwa wakapone kwa uweza na kwa nguvu za Mungu. Walio wamelemewa wakapone kwa uweza na kwa nguvu za Mungu. Wanaopitia mambo mazito na magumu kwa sababu ya misingi ya kijamii na kifamilia, ninatangaza leo neno la Mungu likawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Tunapojua ukweli huu, Bwana, huu ukweli utatuweka huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli. Ninatangaza uhuru wetu leo katika jina la Yesu, tukafunguliwe, tukawekwe huru kwa uweza na kwa nguvu za Mungu, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Adhuhuri ya leo tunaomba na tunaamini. Amen. Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Piga Yesu makofi.